Mr. Speaker, kuna vitu mingi Ruto mwenyewe anafeel leo nchi imesimama leo. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hakuna taxi ambayo imetolewa leo Nairobi, hakuna. Nairobi, Kitengela, Mombasa na sehemu zingine ambazo maandamano iliapia. And Mr. Speaker, Ruto ni muoga, na hii chukua weke kwa akili yako leo. Raila Odinga huyo, mna watu wengi wanasema hako kwa serikali, ameshajua danger iko mbele kwa raia, anajitoa polepole na wewe hujui. Wewe umelala pale unasema ati baba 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 amesema. Wacha kuwa mjinga wewe, wacha kuwa mjinga. Baba jana alisema maandamano iko kwa katiba, na watu wafanyie maandamano, waandamane, maaskari walinde raia, raia warudi wapi? Kwa nyumba. At the same statement baba amerudia akiwa Kilifi kwa matanga, wakiwa na Ruto. Ruto amekaa hapo, baba amekaa hapo, na akamwambia so wale watu ambao wako na kiburi, wale wana support government, ati baba amesema sijui 2027 utakuwa ng'ombe gani? Baba ameruka tena, wewe uruke, ubaki tu kwa Ruto huko, ubaki kwa Ruto huko. Sisi hatutaki watu wajinga. Mr. Speaker, 2027 wale watu wamesema ati baba amesema, wanafata baba. 2027 ya akili yako, kwa sababu umekataa kusimama na raia wakati wanaumia. 2027 hata baba akikuja saidi yetu, wewe baki na Ruto huko, hatukutaki huku kwa timu, utaleta confusion. Mada ya pili, Mr. Speaker, mambo ya kuzimisha TV.
Point of correction from member. Nuru. Hakuna issue.
Kwa wale hawanijui, mimi naitwa Bernard Simani na Nuru Okanga si mtu mgeni kwa macho yangu, hata kazi kichwa kali tumeshafanya na yeye. Huwezi simama unaita watu ng'ombe, ili hali ati 2027 tunataka kwenda kwa kura, ati wewe unaita watu ng'ombe. 2027 bado iko mbali na tunahitaji hao wananchi wapige kura. Kama wewe utashindwa, na mimi wache niwaambie, ikiwa serikali itarudia hii ya UDA yenye mimi naipenda, utahama hii Kenya ama wewe utakaa?
Asante Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Order, members. Nuru, you can respond in 1 minute.
let me respond. Hata mtu mwenyewe mwenye anaongelesha anapenda serikali, angalia venye yako ndio ujue ana support wapi. Mr. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini sasa? Mnachemuka nini? Nini mnachemuka?
Honorable Nuru.
I want to withdraw that statement. I withdraw. Nime withdraw. Nime withdraw.
Kelele. Yeah, ni wajibu mpige kelele. So, Nuru Okanga, kindly withdraw and use
Nime withdraw. Okay. Nime withdraw.
kindly withdraw.
Nime withdraw.
Yes.
Amevaa smart, ako sawa, support serikali.
Haya, proceed.
Hiyo ni sheria yake kusupport government. Mr. Speaker, we mtu wa Mudavadi nyamaza hapo. Keep quiet.
Order, order, Nuru. Nuru,
Kwa nini wananiattack na wewe unasema order?
don't engage members outside.
And Mr. Speaker, okay, thank you very much.
You are protected. Yes.
But ile kitu naweza jaribu kusema, wale watu hawajasoma ndio wanaonekana wamesoma kwa hii bunge, na wale hawajasoma ndio nonsense kama yule. Asante sana Mr. Speaker. 1 minute. Mr. Speaker, wakati tulienda kuapisha Raila Amolo Odinga, hatukuwa tumeenda maandamano, tulikuwa tumeenda kuapisha baba, na baba dunia mzima ilikuwa inajua baba anakula kiapo. Maandamano ya leo Ruto kuzimisha TV ni muoga, Na kuna kitu walikuwa wanataka wafanye behind camera kutishia hawa vijana. Na mimi nataka niambie viongozi wa serikali, Mr. Speaker, wamekuwa na kiburi sana, wameongea vitu chafu, hawajakamatwa, hawajawekwa ndani. 2027 when I'm summarize 2027, kama kuna viraka itatokea, mtu wa kwanza kwenda ICC atakuwa Osoro. Mtu wa pili ni ule MP wa Kamket. Hawa watu wawili Kamket na Oscar Sudi na nani na huyo Osoro, lazima watachukua msalaba waende ICC wajibe mashtaka. I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much. Pesa ilikuwa yangu, ikuwa yake. Hiyo ni taksi yangu bwana.
Haya, order members. Order members. Haya, proceed.
Sema hivi, niungane na brother ambaye ametoka kwa floor ya kwamba hii mambo ya affordable house supplier wengi ni watu wako kwa serikali na ni wabunge. Kama Jalango, zile nyumba ambazo ziko Lang'ata zote madirisha Jalango ndiye anachoma. Jalango ni maskini tayari. Jalango anakula mshahara ya mbunge, anapewa marupurupu, anamwagiwa mafuta kwa gari akienda nyumbani, na anapewa pesa akiwa nyumbani. Kwa bunge wanapewa sitting allowance, na bado Ruto amempea tenda ya kusupply madirisha kwa hizo nyumba. Kwani vijana hawajafanya welding? Sasa angetafuta mtu wa chini kama hapa Jacaranda mwenye anajua kuchomelea, amwambie sasa, wewe hii kazi ndio hii nimekupea. Kijana akishindwa aseme nilikupea, mkalemewa. Lakini sasa wewe unachukua kazi kokoto kokoto, Ruto ndiye anapeleka simiti, Ruto ndiye anapeleka mchanga, Ruto ndiye anapeleka hata chakula, Ruto ndiye anapeleka chuma, Ruto ndiye anapeleka.
Nuru, kindly, kindly.
So
Wacha ni wakumbushe mada.
nilikuwa tu najua mada, nilikuwa tu nashikilia mada.
Uko nje. That was by the way.
Najua mada iko tu sawa, najua mada.
Yes. Mada ni impeachment
Wacha niingie kwa mada.